Asante sana. Labda nianze kwa kujitambulisha kwamba mimi naitwa Anikazi Kumbemba, ni senior journalist, niko Radio Faraja FM Studio, ni mkurugenzi msaidizi, na kama ulivyosema kwenye tasnia ya habari kweli nina umri mwingi, si haba, takriban miaka 17 na kitu, si miaka michache. Na kama ulivyosema kwamba wanahabari kila mwaka wanafanya kumbukizi ya siku yao au kuanzishwa kwa siku ya wanahabari ulimwenguni ambayo huwa tarehe 3 Mei kila mwaka. Na kama unavyofahamu safari hii toka wanahabari tumeanza kumbukizi yetu imefika miaka 30. Sasa miaka 30 si haba, na tulianza safari hii mwaka 1993. Sasa 2023 maana yake ni miaka 30, ni umri wa mtu mzima kabisa, anaweza kuwa na familia yake na maisha yake. Sasa ukitazama zile ups and down toka tumeanza na malengo yenyewe, tulikuwa tumeanza kwa malengo yapi? Na lengo kubwa lilikuwa ni kuziambia serikali za nchi mbalimbali ulimwenguni kwamba zitambue haki na uhuru wa vyombo vya habari. Kwa maana yake kuwe na demokrasia, kuwe na haki na uhuru wa wanahabari. Maana yake wanahabari walikuwa wanaonekana kama ni maadui, na hasa wanaonekana kama maadui kwenye serikali ambazo ni kandamizi, serikali ambazo hazitaki yale madudu, ule uozo, uchafu wao umulikwe, uonekane. Sasa wanahabari wao wakiibua, wanaonekana kama wao ndio chanzo cha matatizo kwenye hizo nchi zao, wakati kumbe kazi ya waandishi wa habari ama wanahabari si wao kunani kusababisha yale matatizo, bali wao ni kuzisaidia hizi serikali kubaini kwamba kuna changamoto hii na hii na hii. Na sasa unakuta madudu mengi kwenye serikali zetu hasa za Afrika ni wale wale viongozi, wale wale watawala ndio wanaosababisha matatizo. Hawa wanakandamiza watu, hawa wanapoteza watu, wanaua wanahabari na matatizo mengi. Ukiangalia ufisadi, sijui kunyima demokrasia, kunyima uhuru, kandamiza haki za binadamu na mambo mengine mengi, kugombania madaraka. Haya ndio wanasababisha na viongozi. Sasa hawataki haya yaonekane. Mfano ukiangalia juzi juzi Kenya, wanahabari walipata shida wakati ule wanaita wana cover, si watu tunaita ku cover, ile wakati wanachukua yale maandamano walionekana kama ni threat kwa serikali, kwa sababu unakuta labda kwenye maandamano yale askari polisi ama vyombo vya dola vinakuwa na mkakati wa kutaka kuwapiga watu, kuwaoneza watu, kuwaumiza, kuwa nini. Sasa wanakuwa wanataka yale yafichwe yasionekane. Na tumekuwa tukiona waandishi wa habari wanapoenda kukava matukio ambayo yanaonekana kama kwamba yanafanyika yale ya kikandamizi, wanakamatwa, wananyang'anywa kamera zao, kama ni picha walikuwa wamepiga zinafutwa, wengine wanatishiwa na vitu vingine vingi tu vinakuwa vinafanyika. Sasa mambo kama haya ndio yaliibua sasa wanahabari kuamua kudai haki na uhuru wao wa kufanya kazi. Maanake ni kwamba wapewe heshima yao, watambulike. Unapoenda kumzuia askari polisi kama ana ile check warrant na kitambulisho amuonesha na nini, unashtakiwa kwamba umemzuia kutekeleza majukumu yake. Sasa kwa nini mwanahabari anapoenda kufanya shughuli zake ukamzuia, hushtakiwi kwamba umemzuia kutekeleza wajibu wake? Sasa inatakiwa kwenye katiba za hizi nchi uwepo huo utaratibu kwa mwanahabari anapoenda kufanya kazi yake ukimzuia, maana yake na wewe ushtakiwe kwamba umemzuia kutekeleza majukumu yake. Kwa hivi ndio vitu ambavyo vinatakiwa, lakini pia wanatakiwa watengeneze mazingira mazuri ya kuwafanya wanahabari wafanye kazi zao vizuri bila kuwa na vitisho, bila kuwa na hofu na bila kununuliwa. Unajua wakati fulani Wale watu wenye misuli ya kiuchumi wanawanunua wanahabari, wanawatumia wanahabari kama wanasema stepping stone yao, yaani kwamba sehemu yao ya wao kupanda kufanyia shughuli zao na umaarufu wao. Hata wanasiasa pia hivyo hivyo wanawatumia wanahabari kuwatangaza au kuwafanya wawini kisiasa, unaona, wapate umaarufu kisiasa. Lakini baada ya hapo nini kinachoendelea ni kwamba wanahabari wanaonekana tena useless, hawana maana. Unaona, wakishapata yale kile walichokuwa wanakitafuta, wanaanza tena kuona wanahabari ni adui. Lakini wakati wanatafuta keki, wanaona wanahabari ndio muhimu wa kuwasaidia wao kupata keki. Wanapomaliza kuwatupia, kuwafanikisha mambo yao, wanawaona hawafai tena, wanaanza kuwa maadui. Sasa haya ndio mambo ambayo tunaona kwamba hayafai kwenye jamii, tuyapinge. Kwa hiyo ukisema kwa utafanya tathmini ya toka tumeanza hizi harakati na hizi haya maadhimisho, kuna mambo kiasi fulani yanaenda yanabadilika, japo changamoto kubwa ambayo imebaki ni kwamba imekuwa ni kama hisani. Tunaposema hisani ni kwamba leo rais atakuwa Mapuli, Mapuli atalegeza, atasema mimi nafanya fair, wanahabari wataenjoy, naona ile fursa ya haki, uhuru, watafanya vizuri kabisa vitisho. Kesho ataingia Mbemba, Mbemba akiingia anasema fanya kazi, mambo mengine mengine sijui na vitu vingine anaminya. Sasa mambo kama haya tunataka uwe ni utaratibu unaoeleweka. Kama hata akiingia Mapuli, akiingia nani, tunasema kwamba hii inatakiwa iwe nyekundu, iwe nyekundu tu. Hii inatakiwa iwe blue, iwe blue tu. Hii inatakiwa iwe njano, iwe njano tu. Ieleweke hivyo yote anayeingia madarakani. Lakini hatutaki tuwe tunapata hizi haki zetu na uhuru wetu kwa hisani ya mtu. Hapana, hatutaki mambo kama haya, kwamba anapokuja tu mtu fulani ana hisani hiyo ndio tupate. Hapana, tunataka uwe ni utaratibu. Na kumbuka kwamba haki za binadamu pamoja na uhuru na demokrasia ni makubaliano ya kimataifa. Naona ile Human Rights Convention, naona makubaliano yale, naona sasa haya makubaliano kama tulikubali kusaini na tunakiuka, tunafanya makosa. Tulikubali kusaini au makubaliano ya kwamba tutalinda haki za binadamu, tutasimamia kisha kwamba uhuru unakuwepo, watu kujieleza, demokrasia itakuwepo, lakini tunaona watu wanaenda kinyume na yale makubaliano. Sasa hivi vitu vinaonekana ni vya ajabu kabisa. Na kauli mbiu ya mwaka huu naona hapo inasema kuunda mustakabali wa haki, uhuru wa kujieleza kama kichocheo cha haki nyingine zote za kibinadamu. Umeona, maana uhuru wa kujieleza ndio kichocheo cha haki nyingine. Mfano watu wamedhulumiwa mashamba yao, mifugo yao huko, wameuawa, hawapati haki zao wakati wanalipa kodi, mambo mengine, afya ni mbovu mbovu, nini kila kitu. Wanahabari sisi ndio tunawasemea. Tunapowasemea maana yake tunatafuta haki za hawa watu, sio haki zetu tu, haki za hawa watu. Sasa ukiminya wanahabari, maana yake umeminya hata haki za taasisi nyinginezo, haki za wananchi. Unaona, kwa hiyo unaporuhusu haki na uhuru wa wanahabari kujieleza, umefungulia milango hata wa taasisi nyingine, wananchi kwa ujumla kuweza kupata haki zao na uhuru wa kujieleza, kwa sababu wanahabari wao ndio tunasema ni mdomo. Unaona, the voice of the voiceless, kwamba ni sauti ya wasiokuwa na sauti, ndio maana ya wanahabari. Sasa wanahabari wanapotekeleza majukumu yao, na nadhani ni jambo jema wakaachwa huru, wasipate vitisho, wasipotezwe, naona, wasinyanyaswe, naona, wasikamatwe, ili waweze kutekeleza majukumu yao vizuri. Mfano tumesikia juzi juzi ripoti ya CAG imetoka hapa, mambo ya ufisadi sijui nini nini, upigaji wa pesa, pesa zingine zimetumika kinyume cha utaratibu, zingine hazieleweki. Hata wanahabari hawa wanapofanya kazi ya kuchambua, kufanya ule upembuzi yakinifu, wanachambua, wanafanya utafiti, wanafanya nini, hii ndio wanaisaidia serikali kuweza kubaini matundu yako wapi, mapungufu yako wapi. Wanahabari hao ndio wanafanya kazi hizo. Sio kila sehemu serikali kuu inaweza ikafika. Ni maeneo machache ambayo serikali kuu inaweza ikafika, na wakati fulani wanaenda tu wanafanya ziara, wanafika, wanapelekwa tu maeneo ambayo hayana changamoto, wanasomewa risala nzuri nzuri, wanaridhika, wanaondoka. Lakini wanahabari wanakwenda mpaka vijijini kabisa, wanakwenda mpaka ndani kabisa kule, wanaona kile kinachoendelea, wanasaidia kuibua. Serikali inaona. Juzi juzi hapa tuliona kuna yule bwana mdogo alikuwa na ugonjwa ambao ulikuwa hata unatisha watu, walikuwa wanamkimbia na nini, lakini vyombo vya habari vimemuibua vikamuonesha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akamuona, akaenda kumpa msaada wa matibabu. Ndio kazi ya vyombo vya habari.
Kufanya mambo haya ya jamii, kama kuna sehemu kuna changamoto, kuonyesha serikali. Maanake wanahabari hawana nguvu ya kumkamata mhalifu, hawana nguvu ya kumkamata mwovu, wao ni kumulika na kuonyesha kwamba bana, hapa kuna changamoto hii na hii, serikali inashughulikia, kukemea kwamba kuna ufisadi hapo, wanakemea, wanalaumu. Kama kuna tatizo wanatoa, wanasema solution, wanaonyesha kwamba hapa nadhani serikali ingefanya hivi, ingefanya hivi, ingefanya hivi, ingekuwa hivi. Ndio kazi ya wanahabari, unaona. Kwa hiyo wanahabari wasichukuliwe kama ni adui. Unaona, walau kiasi fulani kuna baadhi ya nchi unaona ile nani wanasema mipaka inakuwa imefunguliwa, kwamba uhuru kidogo na ile haki zinakuwa zinatolewa, lakini ndio kama ninachosema, changamoto kubwa ambayo bado ipo mnaiona mpaka sasa ni ile hisani, kwamba tuache sasa kupata uhuru na hizi haki kwa hisani. Unaona, iwe ni utaratibu ambao upo. Kama mtu anavyofahamu kwamba kuna kufa, ajue kwamba atakufa. Kwa hiyo na sisi tunahitaji tufahamu kwamba uhuru na haki zetu zipo, kwa hiyo zipo, hamna mtu wa kuzipoka. Kwa hiyo nadhani tukifanikiwa kufikia hapo, isiwe kwa hisani, tutakuwa tumepiga hatua kubwa. Lakini pia kuna utungaji wa sheria kandamizi. Nakumbuka awamu iliyopita bunge lilitunga sheria kandamizi kabisa kwa wanahabari. Tulikuwa tukifanya kazi katika mazingira magumu sana. Unakuta kwenye redio unafanya kazi huku unatetemeka, kwenye magazeti yanafungiwa tu ukiolela holela na nini. Sasa wanataka tu andika habari zile za kusifia sifia tu, kwamba fulani kafanya hivi na nini na nini, ukikosoa unaonekana ni mkorofi. Unaona ilifikia hatua mpaka kwenye vyombo vya habari, mfano redio, wewe unaambiwa kwamba akisikika mfano wa chama cha upinzani anaizungumza serikali, wewe ndio utawajibika, unayejiunga na vyombo vya kimataifa. Kwa hiyo unabaki sasa unasubiri, ukisikia Tundu Lissu anaongea unakaa tayari umeshikilia ile fedha. Watangazaji wanaelewa na watu wanaofahamu studio, umeshikilia ile fedha. Ukisikia anaongea Tundu Lissu unashusha ile fedha, unaweka muziki. Unaona, akimaliza ndio unaruhusu fedha. Sasa huu utaratibu sio mzuri, unaona. Kwa hiyo nadhani kuna cha kujifunza tunapopigania katiba mpya sasa. Hii katiba mpya iende ikaweke kila kitu sawa. Tumeona kwenye katiba article ya 19 inasema uhuru wa kujieleza, kila mtu ana haki ya kujieleza na kutoa information na kupokea information, yani taarifa. Lakini hiyo tu pekee haitoshi, inatakiwa katiba imuelezee kabisa mwanahabari kwamba mwanahabari ni nani, anatakiwa afanye nini na haki zake, yani kama vile ambavyo taasisi zingine ama vyombo vingine vya dola vinavyoelezea. Kwa hiyo nadhani kama tutafanikiwa kwenye hayo na Mungu akijalia tukapata katiba mpya na ikaieleza na kujikita kabisa kuwazungumzia wanahabari na haki zao, nadhani tutakuwa tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nadhani ndio mambo ambayo inatakiwa tuyatazame. Lakini kuna baadhi pia nasema ya wadau wengine wanawatumia wanahabari vibaya, kwamba wanahabari wanakuwa wanafanya yale ambayo wanayataka waone, kwa sababu ya taasisi zetu ama wenye vyombo vyetu vya habari unakuta hawawalipi ipasavyo wanahabari. Wanahabari hawana mikataba, wengi wanafanya ni kama tuma nani freelancer. Unakuta mwanahabari anakuwa hata ile kusema kwamba analipiwa mambo ya mfuko wa hifadhi ya jamii hakuna, mishahara yenyewe changamoto. Watu unakuta wanakaa miezi mitatu, minne, mitano, sita, ngapi, 10, mishahara hakuna. Sasa wao wanaishije? Maana yake wanalazimika kuwa watumwa sasa wa wale vyanzo vyao vya habari. Naona wafanya biashara wanawatumia. Siku hizi huwezi ukashangaa kuona mwanahabari anaandika habari kwenye gazeti, baadaye gazeti ile likitoka anabeba ile gazeti anampelekea yule mwenye chanzo cha habari, bwana, habari yetu ndio hii hapo unaiona imetoka, anapewa chochote. Unaona, anatoka hivyo hivyo kwa wale wadau, ndio hivyo hivyo, anasikiza redio, habari yako inatoka, tazama televisheni, habari yako inatoka. Si kazi ya wanahabari, tunawapa kazi ambayo si ya kwao. Mimi kazi yangu ni kuandika habari, nimemaliza. Ndio mambo tunayo kwanza kukuambia wewe sikiliza, sijui nimenunua gazeti na kuonyesha habari yetu imetoka hii hapa. Hii ni kuwageuza wanahabari kuwa watumwa. Naona kuwanyanyasa, kuweka mfukoni. Maana yake tuna sisi tunao wenye ambao ni vyanzo vya habari, tunakuwa ndio remote. Tunawa remote sasa wale waandishi wa habari kufanya wanavyotaka sisi. Hata waandishi wa habari wanapokuwa na maisha magumu, unakuta mtu ana mtoto wake kafukuzwa ada, mtoto labda mgonjwa, yeye mwenyewe chakula hana, mambo ni magumu, analazimika sasa kukubali kupelekeshwa na hawa wadau ambao wanampa. Na kingine ambacho kinanikera sana mimi kwa wanahabari wenyewe, tubadilike. Tuheshimu tasnia yetu, tusiruhusu hata hawa waajiri Hao wenye vyombo vya habari. Sio kwamba mtu yoyote tu mradi anajua kuzungumza unamweka kwenye chombo afanye kazi. Anapofanya makosa, wanahabari ambao wamekwenda shule ndio wanadhalilika. Tunaambiwa kwamba wanahabari nao nini siku wanaongea, kumbe si mtu wa taaluma. Tuweke watu wenye taaluma. Watu wenye taaluma wapo wengi, watu wengi wamesoma. Tuwatumie watu wenye taaluma wafanye hizi kazi za vyombo vya habari. Wewe huwezi ukawa leo sio daktari ukaenda tu ukajifanya na wewe tuna sindano unamchoma mtu. Wewe utaua mtu na utakamatwa. Hata kwa nini kwenye tasnia ya habari tunaruhusu tu mtu yoyote tu anaenda anajifanyia? Hii nadhani sio utaratibu mzuri. Haya tuyadhibiti kwa nguvu zote. Mtu kama anapenda, anatamani kuwa mwanahabari, aende shule. Asisubiri asiwe anaenda tu kwa sababu ana sauti nzuri, yeye ni mchekeshaji mzuri, sijui nani msanii. Hapana, tuache utaratibu na tuiheshimu tasnia yetu. Ndio nilikuwa nasema kwamba wale wanaotumia vyombo vya habari nao wahakikishe kwamba hawavitumii hovyo. Unaona, wavitumie katika kuleta maendeleo na mafanikio ya taifa letu na mataifa yote ulimwenguni.
Mkuu, nikurudishe kidogo, umezungumzia swala la baadhi ya viongozi kuwatumia waandishi wa habari jinsi wanavyotaka wao. Hii inaathiri vipi tasnia ya habari hasa katika taifa letu la Tanzania?
Inaathiri kwa sababu mimi nimeenda, labda say nimeenda na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkurugenzi sehemu, tumeenda kufanya kazi, atataka nifanye kazi yake tu ya kusifia kwamba anazindua jengo, si kuna nini nini, kuna nini nini, ataongea vyetu vile tu ambavyo atataka niviandike. Lakini mimi kwa sababu nina jicho la mwewe, naweza nikaona kuna changamoto. Hata nikiandika hiyo changamoto, unaweza kukuta hata anachukia, anasema kwamba sasa wewe nimekuita mimi, nimekualika, na kibaya zaidi unapanda gari yake, wewe kama sio gari yake ni usafiri umeandaliwa, unapanda posho, alafu unaenda unaandika tofauti na kile ambacho amekuchukua wewe kukupeleka kule. Obviously utaingia kwenye mgogoro, umeona? Mtakwaruzana. Lakini mimi mwanahabari natakiwa nini? Unaona, napenda kutoa mfano tu mzuri. Kuna rafiki yangu mmoja alishafariki, alikuwa yeye Singida. Alikwenda kwenye ziara hivyo hivyo ya mkuu wa mkoa, wamechukuliwa kwenye gari na nini, wameenda huko kijijini, wameenda kule, anafika alikuwa ana shughuli ambazo ni wazao wameandaa. Hata alipoenda kule akagundua kwamba wananchi kule wanapata wakati mgumu sana. Maji ya kunywa wanakunywa maji ambayo ni tope, si maji. Akaona aandike ile, unaona, akujikita zaidi na ile story ambayo alikuwa ameitwa kwenda kuandika ile ya ziara ile. Matokeo yake walimchukia sana. Unaona, yule mkuu wa mkoa alimpiga marufuku kwamba asimuone kwenye ofisi yake na vitu vingine, alipata shida sana. Ndio hiki kinachosema ni kwamba ukichukuliwa na hawa watu ambao wanakulipa posho, wanakupakia kwenye gari lao, kila kitu wanakusaidia, maana yake unakosa uhuru wa kufanya kazi. Hutakuwa na maamuzi, lazima uandike tu ya kusifia. Na ndio maana uweze ukashangaa kuona mwandishi wa habari anaandika habari kabla hajaituma kwenye chombo chake, wanakuwa wana makubaliano kwamba nionyeshe kwanza niione. Anaikagua yule, anaikagua. Sasa jiulize, yeye amekuwa ni mhariri? Huyu kiongozi ni mhariri? Kazi ya mhariri hiyo. Anaanza kusema hapa rekebisha, andika hivi. Sasa kati ya wewe na yeye nani aliyesomea taaluma? Nani mwenye taaluma? Sasa ndio haya mambo nayo yasema, ndio athari tunayoiona hapo inajitokeza namna hiyo. Umeona? Kwa hiyo nadhani waandishi wa habari wangeachwa huru kabisa tu wafanye kazi zao.
Kuna muda mwingine ikifililiza matukio ya kiserikali, labda viongozi ana ziara, hii pia inachangia baadhi ya maeneo waandishi wa habari kushindwa kuifikia jamii, hasa sehemu zenye changamoto, na kufuata labda kufuata matukio mbalimbali ya viongozi ama wadau husika.
Ndio hiki nilichosema kwamba mwandishi wa habari ni ngumu kwenda maeneo ambayo hapelekwi na viongozi, hapelekwi na wale wenye habari ambao ndio wanataka wakaandikie, kwa sababu ule uwezo wa yeye kufika kule hana. Sio, umenielewa vizuri? Hana uwezo huo. Sasa ingelikuwa ana uwezo wa kwamba anaamua kwamba leo mimi Mapuli naamua niende Isimamagazi, anaenda. Kesho niende Shinabulandi, anaenda. Ingelikuwa ni rahisi sana wao kwenda maeneo mbalimbali ambayo na ndio maana ukifuatia habari zetu mara nyingi nyingi zinakuwa zinatoka tu maeneo yale yale tu yale yale tu. Naona na nyingi tu ni zile tu amesema, amepongeza, sio amefanya nini, ndio hayo hayo, ni habari za namna hiyo. Lakini waandishi wa habari wangelikuwa vyombo vyao vinawawezesha, unaona, wanalipwa vizuri, wangekuwa wanaenda ambako wanataka wenyewe kwenye changamoto, na hizo ndio story nyingi na ndio za kuibua na ndizo jamii inazozitaka. Unaona, lakini sasa hivi Kwa sababu kwanza anakuwa na mawili, hana yeye mwenyewe pesa ya nauli, naona yeye mwenyewe ana njaa, anachukuliwa na mtu ambaye anaenda kumlipa, naona, na ana usafiri. Kwa nini asiende kule? Na chombo chake kinahitaji tu atume story. Naona anaenda kule ili apate tu akamilishe jukumu lake, wajibu wake wa kutuma story, basi na posho yake ameweka mfukoni, maisha yanaendelea. Lakini kama hivi vyombo vya habari hivi, hii taasisi za habari zingekuwa zinawawezesha, anaamua yeye mwenyewe kwamba mimi naenda sehemu fulani, tunaita sisi unakuwa na tip au una ile beat kwamba leo mimi naenda sehemu fulani kufuatia kuna hiki na hiki, leo naenda sehemu fulani kufuatia hiki na hiki. Ingekuwa safi kabisa, habari zetu tungekuwa tunaziona ni nzuri. Lakini sasa hivi ni lazima uende kwa RPC, si lazima uende kwa mkuu wa wilaya, si uende kwa mkuu wa mkoa, kwa mkurugenzi, sijui kwa nani, katibu tawala, ukamuulize kuna nini leo kwenye haya mashirika nani, kuna nini leo hapo, au alikwe bwana Mapuli njoo, tunaenda kuzindua hiki, tunaenda kufanya hiki. Sasa hizo ndizo habari ambazo tunazo siku zote. Lakini zile za kwamba sisi wenyewe tunaziona tunaziibua, naona hapo wale wakubwa wetu wale viongozi wetu wanakuja wanazijibia ni chache sana. Ni kwa sababu ya uwezo, kwamba watu hawana uwezo, waandishi wa habari hawana uwezo wa kwenda kufika kwenye yale maeneo. Hii ndio changamoto.
Na una maoni gani sasa kwa serikali yetu hii hasa ya Tanzania, lakini pia kwa waajiri hasa kwenye tasnia za habari?
Tasnia za habari, waajiri, najua changamoto nyingine inayokuja ni kwamba walio na vyombo vya habari wengi si wanahabari, ndio shida kubwa. Sasa kwa hiyo kubaini changamoto na umuhimu na vitu vingine inakuwa ni ngumu. Sasa waweke watu ambao viongozi wenye kuifahamu tasnia ya habari na wenye uchungu na tasnia ya habari, lakini wanaweza kuisimamia ipasavyo. Sasa maana yake wasiajiri sasa watu tu ambao hawana taaluma kukwepa gharama. Ajiri watu wenye taaluma. Vyuo kila mwaka vinamwaga vyuo wanahabari wengi tu wenye degree zao, wenye masters na nini, unaona? Wengi tu wanahabari wapo, diploma wapo, waandishi wa habari wengi sana, lakini sasa wanashindwa kufanya kazi kwenye tasnia za habari kwa sababu hakuna malipo. Ukifanya kazi kwenye tasnia ya habari watu wanakuambia wewe mwandishi wa habari, waandishi wa habari wana hali ngumu. Na ni kweli waandishi wa habari tuna hali ngumu. Unaona? Sasa kama wao wenye vyombo vyenyewe wakivijali vyombo vyao, wakithamini tasnia, wakawalipa vizuri wanahabari, na tunajua kweli kuna changamoto ya, kwa sababu tunasema kwamba kidogo kulikuwa kuna shida ya mambo ya kiuchumi, ya ile changamoto, lakini bado wanaweza wakawa wabunifu, wakawa na watu wabunifu kwenye taasisi zao, kwenye vyombo vyao vya habari, wakatengeneza vipindi vizuri, wakaweka watu wazuri wa kufanya kazi, wakapata hata matangazo na vitu vingine vya ubunifu wa namna ya kuendesha. Lakini sasa tunakuwa tunakwepa kwa ajili wa wasomi, watu wenye taaluma yenyewe, tunakimbilia watu wenye vichekesho, tunakimbilia wasanii, watu ambao tunajua kwamba hatutahitaji kuwalipa gharama kubwa kwa sababu hawana hiyo taaluma, ndio tunaweka huko. Ndio maana tunaona yale madudu yanayokuwa yanafanyika. Imekuwa sasa hivi ni uchekeshaji tu, hakuna nani kuona habari zinafanyika zile za maana. Unaona? Kwa hiyo ndio hicho ninachokisema. Kwa hiyo ni kwamba uwekezaji uwekezwe, lakini pia kwa kujali maslahi ya wanahabari. Unaona, ukiwajali naamini watafanya. Wanasema hata ng'ombe ukimlisha vizuri, ukimtunza, atakupa maziwa mengi. Unaona? Lakini sasa usipomtunza, usipomgharamia, utamkamua mpaka damu. Unaona? Unataka tu atoe maziwa, atatoa damu. Unaona? Kwa hiyo ndio hicho ninachosema kwamba tufanye namna hiyo. Lakini serikali pia na yenyewe itengeneze miundombinu mizuri, miundombinu rafiki ya hawa wanahabari kutekeleza majukumu yao. Nadhani itakuwa jambo jema, ila waandishi wa habari na wenyewe wasimamie maadili. Manake huwezi ukafanya kazi bila kuwa na maadili. Tusimamie kwenye maadili yetu. Tukiacha maadili ndio tunapokuwa tunadharauliwa. Waandishi wa habari, wewe, wakati mwingine watu wanakuambia mimi nikimsikia fulani anaongea lazima redio. Manake ni kwamba wamesha kupuuza, kuona kwamba hatuna tunachoongea, tunaongea tu upuuzi. Kwa hiyo tusimamie kwenye maadili, lakini pia tusome. Naona changamoto kubwa tunayo kwa wanahabari, hatusomi. Tusome ili tuwe na ufahamu na uelewa, tuwe na knowledge. Wanasema knowledge is power. Tusome tuwe na knowledge ya kutosha, ambapo hata unaenda kumhabarisha yule mtu unayemhabarisha anakubaliana na kile unachomhabarisha. Kisa hivi unaweza ukaenda kumhabarisha yule unayemhabarisha ndo anaonekana anafahamu zaidi kuliko wewe. Anaanza kusema sasa anaongea nini? Unaona, anakupuuza. Lakini ukiwa umesoma vizuri, umejiandaa kabla ya kwenda kwenye kipindi chako, maana yake ni kwamba utaenda kufanya kitu ambacho ni kizuri. Maandalizi ni mazuri.
Unasema practice makes perfect. Kwa hiyo lazima tusome, tujiandae, tuwezi kukwepa hilo. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa kwa wanahabari, hawataki siku hizi usumbufu, hawataki kujituma, hawataki kuhangaika. Wengi ukiwauliza anataka kuwa DJ. Wengi anataka kuwa DJ. Ndio changamoto kubwa tulionayo. Unaweza ukawa unamuelekeza mwanahabari kwamba bwana fanye hivi, ana huyu na ameshazeeka huyu, amepitwa na wakati. Wanataka waandishi wa kisasa ambao sasa ndio wanaona ni kuboronga tu. Nyimbo zenyewe zinazopigwa ni za hovyo, hazisaidii jamii, hazijengi jamii, ni matusi tupu. Unaona, ni aibu hata unapokuwa umekaa kwenye familia kusikiliza. Nadhani kuna haja sasa sisi wanahabari pia na wenyewe kujichuja, tuweke chujio kwenye kazi zetu, tuone je, tunazo kazi tunazozifanya kweli zina kujenga taifa na kuisaidia taifa, kuleta maendeleo kwenye taifa. Yaani ndio kitu cha msingi ambacho tunatakiwa pia na sisi tukifanye.
Haya, mimi nikushukuru sana, labda una chochote cha kuongezea?
Hapa na wito wangu tu ni kwamba wanahabari tujitume. Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Dr. Mwinyi alisema wanahabari tuwe wazalendo. Cha changamoto yangu pia na mimi hapo waga nakuja, sawa tuwe wazalendo, lakini je, Watanzania wote tunafahamu maana ya uzalendo? Wakati wa tafsiri ya baadhi ya viongozi wao wanaichukulia uzalendo ni kuisifia serikali. Mimi nadhani sio kuisifia serikali. Uzalendo sio kuisifia serikali. Uzalendo ni mfano mimi ninaposema mwanahabari ni watchdog, kwamba ni mbwa anayelinda rasilimali za taifa. Nikiona watu wanazimisiuzi nikaripoti, nisionekane kwamba sio mzalendo. Nikisema hiki ni hakifai, hiki kina changamoto hii na hii, nionekane kwamba ni mzalendo pia, kwamba ninaisaidia taifa. Lakini eti ninapoonekana ninakosoa, ninafanya ninaonekana kwamba sio mzalendo. Pale ninaposifia ndio naonekana mzalendo, hii tutakuwa tunapotosha. Kwa nadhani tunapozungumzia uzalendo tujue kabisa kwamba tunaposema uzalendo tunamaanisha nini. Nadhani hata mimi ninapolinda rasilimali za umma za nchi ni kwamba ni mzalendo. Ninapoona watu wanafanya madudu na kosoa ni mzalendo. Kwa hiyo nadhani tu uzalendo tu ili somo lielezwe vizuri kwa watu walifahamu. Maana utakuta sasa wale wanasiasa wanabadilisha, wanapotosha. Kwamba mtu ukionekana unasema ukweli, unakosoa, kuna vitu vimefanyika vya ovyo, unaambiwa wewe sio mzalendo. Hapana. Kwa hiyo uzalendo tunapozungumzia tuhakikishe kwamba tunazungumzia uzalendo ambao ni wa kuisaidia taifa letu. Kwamba wewe unaisaidia mwanajeshi kwa kulinda amani ya nchi na mipaka yetu, na mimi nasaidia kudhibiti watu ndani humo wasifanye madudu. Ndio napo maana namulika. Kwa hiyo mimi ni tochi. Sasa ninapomulika yale madudu, usiniambie kwamba mimi sio mzalendo, hapana. Uniambie mimi ndio mzalendo wa kweli. Lakini pia tuliambiwa tusiwe na uhuru, kwamba hakuna uhuru usiozidi mipaka. Ni kweli wanahabari lazima wafahamu hivyo. Hakuna uhuru usiokuwa na mipaka, uhuru una mipaka. Ni lazima wafahamu kwamba sisi kwa mujibu wa katiba imetupa uhuru kufanya kazi zetu katika mazingira haya. Tufanye katika mazingira hayo ili tuepushe migogoro na misuguano. Na lakini pia tuwajibike. Sisi tuwajibike, waajiri wetu wawajibike, na serikali iwajibike, kila mtu awajibike kwa nafasi yake. Tukiwajibika kwa nafasi zetu kila mtu tutafanikiwa. Kwamba kila mtu ajitume, awajibike kwenye nafasi yake na tusiingiliane kwenye nafasi zetu. Kama mtu anafanya vizuri tumpongeze. Tunapoona kwamba anakwenda tofauti tumuite, tumwambie, tumkaishe chini, bwana, kwa nini unafanya hivi? Sio mtu anapofanya kitu ambacho tunaona kwamba kidogo kimekwenda tofauti, tunamteka ama tunampoteza. Hapana, tumshauri, tumwelekeze na arudi kwenye msingi. Nadhani hayo tukiyafanya tutakwenda vizuri.